Adventist Education. Kiswahili chake kikoje? Elimu ya Kiadventista. Nawashukuru, nimefurahi kuwaona nyote. Yeah. Naona wadau wa sekta leo tumekuwa na siku nzuri sana kukutana kwa ajili ya kufanya reflection ya nini kinaendelea kwenye sekta, lakini kwa kuhamasisha zaidi misingi ya elimu tunayotoa kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Mr. Abdul Maulidi, mwakilishi wa kamishna wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Wizara yetu ina jina refu, ni Elimu, Sayansi na Teknolojia. Huwa tunafupisha tu, na kama mlivyoambiwa, Mr. Maulidi ni mkurugenzi wa Basic Education. Dr. Devota Shimbe, mkurugenzi wa idara ya elimu, Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Ninaomba nimshukuru Mungu kwa sababu ya Devota. Toka amekuwa daktari, nilimpongeza kwenye WhatsApp peke yake, lakini tulikuwa hatujawahi kuonana. Kwa namna ya pekee napenda nikupongeze daktari kwa hatua uliofikia, na naamini umesomea masuala ya elimu. Kwa hiyo ni mkurugenzi wa elimu ambaye anaijua elimu hasa. Masuala haya aliyokuwa anaongea mkurugenzi wangu hapa, nafikiri wewe ndo umeyafanyia tafiti na utasaidia kuyasimamia kama kanisa. Mchungaji Deogratias Bambaganya, mwenyekiti wa Conference ya Mashariki ya Kati mwa Tanzania, wakurugenzi wa idara ya elimu wa conference na field mlioko hapa, nafurahi sana kumuona pasta wangu Pastor Emmanuel Andrew. Pastor alinilea kidogo nilipokuwa Dodoma, akakaa muda mrefu naye, Mungu akamuona anafaa kuja kutumika hapa. Kwa hiyo nafurahi kuona Pastor Andrew. Pastor Izungo yuko wapi sijui, si ndio mwenye shughuli yake, lakini Pastor Izungo ni mshiriki mwenzangu pale Morogoro mjini, na pia najua ni mdau muhimu sana kwenye masuala ya elimu, hata masuala ya mawasiliano. Wachungaji na viongozi wengine wa kanisa mlioko hapa, mameneja na wakuu wa shule mlioko hapa mkiwakilishwa na Mwalimu Kazagata ambaye ndio mwenyeji wetu hapa leo. Tunashukuru kwa kutukaribisha. Eneo hili limekuwa ni eneo mahususi kwa ajili ya mikutano mikubwa. Kwa hiyo naamini mwalimu, mnafanya uinjilisti wa aina ya pekee, lakini mnatoa huduma za kimikutano, ila labda uboreshe kidogo huduma, si ndio? Upaboreshe. Ishakuwa ni eneo la mikutano, lazima huduma zake zionekane za kimikutano. Kwa hiyo taratibu, mwalimu, na kuhamasisha uboreshe mazingira ya kimkutano. Walimu na wafanyakazi wa shule mbalimbali mlioko hapa, ndugu washiriki wengine wote, wanahabari, najua hii ni sekta nyeti sana sasa hivi, mabibi na mabwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ya, kwa kweli kazi inaendelea hapa. Watu wengine wanasherehekea Easter, lakini watu wako kazini. Kwa hiyo hii slogan ya kazi iendelee, naona sisi tunaiishi kiuhalisia. Ndugu washiriki, naomba niungane na wengine wote waliotangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kukutana hapa siku ya leo kwa ajili ya tukio hili muhimu. Kwa hakika hakuna jema tulilofanya sisi tulioko hapa leo kuweza kukutana na kujadiliana masuala haya muhimu, lakini ni kudra tu za Mwenyezi Mungu, si ndio? Tumesikia wengi wamepata ajali, wengi wamelazwa na huenda wengine wamefariki asubuhi ya leo, lakini kwa kudra ya Mwenyezi Mungu ametuwezesha kukutana hapa siku ya leo. Hivyo tunapaswa kumrudishia Mungu sifa na utukufu. Washiriki, walimu wenzangu, mimi ni mwalimu.
Huwa mara nyingine nikijiita mwalimu naogopa kidogo, kwa sababu mimi huwa ni mhadhiri. Yale masuala aliyokuwa anayaongea mkurugenzi, yale ndio ya walimu kabisa. Sisi wahadhiri wa vyuo vikuu huwa tuna namna zetu za kufundisha, lakini kwa namna kubwa kabisa wote huwa ni walimu. Kwa hiyo napenda niwaadresi nyinyi kama walimu wenzangu. Naomba pia kutumia fursa hii kulishukuru sana kanisa la Waadventista wa Sabato Union Mission ya Kusini mwa Tanzania kwa kunipa heshima kubwa na kuja na kujumuika nanyi hapa siku ya leo kama mgeni rasmi, lakini pia kuweza kuwafungulia mkutano huu muhimu. Aidha, ninatambua umuhimu wa mkutano huu katika kuleta maendeleo ya elimu nchini, na ndiyo maana nimeitikia wito huu kwa unyenyekevu mkubwa. Pamoja na kwamba mimi ni mshiriki wa kanisa hili, lakini niliona ni vizuri kabisa katika wadhifa wangu wa Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, tuweze kukutana na kutafakari masuala mawili matatu juu ya uendeshaji wa elimu nchini Tanzania ambayo inaendeshwa kwa misingi ya Kiadventista wa Sabato. Ndugu walimu wenzangu, nyote mnafahamu serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imejipambanua na kusisitiza umuhimu wa ushirikishwaji wa wadau wote muhimu katika ujenzi wa taifa letu. Azma hiyo ya Mheshimiwa Rais imejidhihirisha katika utoaji wa huduma ya elimu kwa Watanzania, ambapo wadau wote wa elimu wanashiriki kikamilifu katika kupanga, kuamua, kutekeleza na kutathmini shughuli mbalimbali za utoaji wa elimu nchini. Kwa mfano, katika miaka miwili na nusu iliyopita, nchi yetu imekuwa kwenye mageuzi makubwa ya elimu ambayo yaliwezesha sasa upatikanaji wa sera ya elimu na ufundi ya mwaka 2014 toleo la 2023 na mitaala iliyoboreshwa. Wadau wote wa elimu kutoka serikalini na taasisi zisizo za serikali walishiriki kikamilifu katika mchakato huo, na ninakumbuka mara moja tulikutana na wadau, na namkumbuka sana Mwalimu Kazagata, namkumbuka Pastor Izungo na wadau wengine walishiriki katika majadiliano hayo ambayo yaliendeshwa na serikali, ambayo iliwataka Watanzania kuonyesha namna ya elimu wanayoitaka iwe namna gani. Kwa hiyo matokeo ya mashauriano hayo na wadau mbalimbali ambao pia alihusisha hata washiriki wa kanisa letu, tuliweza kupata sera mpya ya elimu na mafunzo ya toleo 2023. Aidha, katika utoaji wa mafunzo kabilishi ya kuwajengea uwezo wadau wetu ili kufanikisha utekelezaji wa sera na mitaala iliyoboreshwa, walimu wote, nasisitiza, walimu wote kutoka shule zisizo za serikali na zile za serikali wameshiriki kikamilifu. Ninakumbuka tena nilikutana na Pastor Izungo tena kama mkurugenzi wa elimu hapa Morogoro, ambapo tulikuwa na tukio kubwa la kuwapitisha wakufunzi wa kitaifa ambao walikwenda kuwaelimisha walimu namna ya utekelezaji mpya utekelezaji wa mtaala huo mpya. Hilo lilikuwa ni tukio mahususi ambapo tulikutana na walimu na wawezeshaji kutoka katika shule zisizo za serikali. Kwa hiyo wadau wote wa serikali na wasio wa serikali walihusishwa pia katika mafunzo hayo kabilishi kuwezesha utekelezaji wa mtaala mpya ambao nitaongelea baadaye kidogo. Ni imani yangu kwamba umoja wetu utawezesha taifa letu kupiga hatua za maendeleo haraka kupitia huduma bora za elimu nchini. Nimejulishwa kuwa mkutano huu unafanyika chini ya kauli mbiu Na maendeleo ya kiroho kwa wanafunzi wetu. Ukiangalia katika kitabu cha Mithali sura ya 16 aya ya 16, nayo inasema, si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu? Kipi bora, hekima au dhahabu? Hekima ni bora, na ninaona tumechagua kupata hekima kuliko dhahabu na fedha. Ndiyo maana kikao hiki kimeitishwa ili sisi ambao tunalea vijana wetu tuweze kuwalea katika misingi ambayo itawawezesha kupata maisha ya sasa, lakini pia kupata maisha ya milele. Kwa kuzingatia hilo, mnapojifunza sasa na kujadiliana juu ya mada hii, hakikisheni mnapeana mbinu bora za kisasa za kufanikisha elimu ya kweli inayomwandaa mtoto kwa ajili ya kukabiliana na maisha ya sasa na maisha ya baadaye. Tunaandaa vijana kwa maisha ya sasa na maisha ya baadaye. Je, sisi tumeweka msisitizo katika component gani? Tunapojitathmini, tunamwandaa kijana kwa maisha ya sasa au tunamwandaa tu kwa ajili ya maisha ya baadaye? Tumeshaona nyinyi ni wazazi, vijana wetu ambao wamepita kwenye mikono yetu wanaishije sasa? Tunawatathmini vipi hao vijana? Nitarejea kile alichosema mkurugenzi. Kama amesoma lakini ana behave awkward, hana maadili mazuri, hawezi kujitegemea, ni mtu ambaye hatambuliki, huyo atakuwa hajaelimika. Je, tunajitafakari vipi katika maandalizi yetu ya hao vijana kwa maisha ya sasa? Tunaona ni vijana ambao wanafaa kwenye jamii au ni vijana wababaishaji? Nitawaambia ukweli, tunafahamu mchungaji, 80% ya washiriki wa kanisa ni vijana, sio? 80% ya washiriki ni vijana. Lakini hao vijana tumewaandaa. Hao vijana tunawaona ni vijana ambao wamesimama kweli? Hao ni vijana ambao wanajitegemea? Kama tungekuwa na vijana tuliowafundisha vizuri, je, kanisa lingekuwa hivi lilivyo sasa? Sisi tunaandaa vijana kwa maisha ya sasa na baadaye. Ya baadaye tunajijua, tunawapa mafungu, tunawafundisha vizuri, tunawafunza kufuata sheria za Mungu, wajue Kristo, wafanye, tunafanya hivi, si ndio? Lakini kwa maisha ya sasa tumeandaa nini? Tumejitafakari au tunaita tu vijana ni jeshi kubwa, lakini kusema kweli ni jeshi kubwa lisilokuwa na nguvu ambalo halijaandaliwa vizuri. Kwa hiyo tujiulize, hii elimu tunayoitoa ni elimu ya namna gani? Ni elimu ya A2, Mwalimu Kazagata, unataka upate A2 au unataka upate kijana ambaye atakuwa ameelimika, whether ana division 4 au ana division 1, lakini kijana ambaye akiwepo eneo fulani unaona kuna kijana ambaye ameelimika, ambaye amefundishwa kwa maadili ya Kiadventista. Do we see that? Tujiulize makanisani, majumbani kwetu, do we see that? Nafikiri Dr. Devota, hii itakuwa ni nafasi nzuri ya kujitafakari. Hiyo elimu tunayoitoa kwa maisha ya sasa ni ipi? Mbona tunaona vijana ambao wanawayawaya tu, vijana wasiokuwa na malengo, vijana wasio na misimamo, vijana wa kuchagua kazi, vijana wasiotii sheria za nchi, vijana wasiotii sheria za Mungu. Hii ni elimu gani tunaitoa? Tujiulize, na nafikiri tutaendelea kujiuliza. Mitaala yetu ipo, mtawafundisha wafaulu chemistry, wafaulu biology, lakini tunataka wakati mnawafundisha hiyo chemistry, unawafundisha biology, unawafundisha Kiswahili.
Lazima uwafundishe kujitegemea na kusimama kama vijana ambao wameelimika, wanaomjua Mungu. Kwa hiyo hii moto hii nafikiri ni moto mahususi na nafikiri nitaidadavua vizuri katika mjadala wenu. Ndugu walimu wenzangu, kuna tofauti kubwa kati ya elimu ya kawaida na elimu inayojumuisha masuala ya kiroho kama elimu inayotolewa na shule zetu za Waadventista. Elimu ya kawaida inamwandaa mtoto kwa maisha ya duniani ambayo nimeongelea, kwa sababu sasa hivi tunaishi duniani, si ndio? Tupo duniani, lazima tuishi. Kwa hiyo lazima hiyo elimu imwandae kijana kwa maisha ya dunia hii, lakini pia elimu inayojumuisha masuala ya kiroho inaenda mbali zaidi na kuandaa watoto kwa maisha ya umilele ambayo imejengwa katika mahusiano mazuri na Mungu wao. Aidha, elimu ya kiroho ni muhimu sana katika ujenzi wa maadili, uzalendo na utaifa wetu. Katika karne ya 21, elimu ya kiroho ni ngao muhimu ya kuwalinda watoto wetu dhidi ya uharibifu unaoenezwa kupitia utandawazi. Somo kubwa, wiki iliyopita nilikuwa nafuatilia kwenye mitandao, palikuwa na mjadala mkubwa tu wa namna kijana wa sasa anavyoishi katika dunia ya utandawazi. Nani alifuatilia? Nani alifuatilia? I think it was on Saturday or something. Kulikuwa na mkutano mkubwa sana, vijana mbalimbali, watu wazima, ma psychologist, walimu wamekutana kudadavua namna gani huyu kijana anaishi katika dunia ya utandawazi. Na topic kubwa iliyo tamalaki siku hiyo ilikuwa ni topic ya uchawi. Uliona Devota? Yes, uchawi. Vijana hawa wanaishi kwenye mitandao, vijana hawafanyi kazi, wanataka kuishia kwenye uchawi. Maisha marahisi marahisi tu ndio wanaoyataka. Kwa hiyo elimu ile ya kiroho tukiitoa vizuri kwa muunganiko na elimu ya kidunia itasaidia sana vijana wetu kuwalinda dhidi ya madhara ya utandawazi. Kama alivyoongea mwakilishi wa kamishna, Kanisa la Waadventista wa Sabato linafahamika vizuri kwa msisitizo wa elimu inayozingatia maadili ya kiroho na amefanikiwa sana katika shule zetu na mmeweza kutoa wanafunzi wenye maadili mema. Ninawapongeza sana kwa msisitizo huu na niwasihi muendelee hivyo kuandaa watoto wenye elimu nzuri lakini wenye maadili bora ya kiroho. Kusisitiza ufaulu pekee bila maadili ni kazi bure. Watoto wangapi tunawajua wako huko nje wana division 1 nzuri, lakini mnaonaje maisha yao wanapoishi ina reflect wana division 1? It doesn't. Kwa hiyo ni muhimu tusisitize both ufaulu, kwa sababu ni muhimu pia kufaulu. Hatutaki kusema kwamba ufaulu sio muhimu, ni muhimu wafaulu, lakini ni vyema wawe na maadili. Na hii tunarejea lile fungu letu pendwa tunalolipenda la Mithali 22:6 linalosema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Ndugu washiriki, Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inathamini sana mchango wa muda mrefu wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika utoaji wa elimu nchini. Katika mtandao huo wa elimu kuna shule za msingi, vyuo vya kati na hata vile vya juu, na mmekuwa mkidumisha viwango vya juu vya taaluma huku mkikuza ukuaji wa kiroho ambayo ni sehemu muhimu ya maendeleo kamili, yaani holistic human development. Kupitia mtandao huo mmekuwa mkiungana na serikali katika kupambana na adui ujinga, kwa kuwa serikali peke yake haiwezi kumudu mahitaji makubwa ya elimu hapa nchini. Hivyo, kwa niaba ya wizara na serikali kwa ujumla, ninaomba mpokee shukrani za dhati Sitakuuliza swali na sitaki ujibu. Katika hotuba yangu ninasoma shule na vyuo. Tuna vyuo vingapi? Moja. Vyuo ambavyo viko chini ya kanisa ni vingapi? Vitano. Union nzima tuna vyuo vitano. Union mbili, vyuo vitano. Arusha University na Heri, Dodoma. And that is my interest. Interest yangu iko Dodoma. Interest yangu iko Dodoma. Sera ya elimu iliyopitishwa inasisitiza sana masuala ya ujuzi. Unaweza kuwa na division 1 lakini huna ujuzi, huwezi kujitegemea kwenye maisha. Kwani tamanio la serikali kila kijana awe na ujuzi. Sasa kile chuo mimi naomba kianze. Sijui kinaanza lini, lakini naomba kianze. Eneo la katikati ya mwa nchi kuna vyuo vichache. Kikianza kituo kile kitasaidia sana Watanzania wengi kupata elimu, tena elimu ambayo itawawezesha kwenda na kutengeneza maisha. Kwani Pastor Kikiwa ulikuwa wapi? Maana nilikuwa sijakuona. Pastor, nimefurahi kukuona Pastor. Kwa hiyo ninaomba kile chuo kianze. Kwa kweli tuna hamu ya kuwa na taasisi nyingi za elimu ambazo zitatusaidia kama serikali kuabsorb vijana wengi ambao hatuwezi kuwachukua katika taasisi za serikali. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, mkurugenzi, na nimesema ni mkurugenzi wa elimu, tafadhali sana kwa neema ya Mungu kile chuo kianze hata kwa short courses. Nilishakutumia wataalamu na mimi wamekusaidia kwa namna ya kuanzisha chuo kile, lakini ni vizuri kianze mapema. Kwa upande wa serikali, tunaendelea kuweka mazingira wezeshi katika uendeshaji wa shule na vyuo ili kuhakikisha kuwa wale wanaotaka kuendesha shule na vyuo wanafanya hivyo bila vikwazo. Aidha, tutaendelea kusimamia ubora kupitia sheria, kanuni, miongozo na nyaraka zinazotolewa na serikali kuhakikisha kuwa elimu yetu inakuwa bora na inawaandaa watoto wetu kukabiliana na mazingira yao huku wakiwa na maadili mema. Kwa ufupi, elimu bora katika muktadha wa sasa ni ile inayowajenga watoto wetu, inayowajengea watoto wetu maarifa, maadili na ujuzi ili waweze kushiriki kwa ufanisi katika harakati za maendeleo yao binafsi, jamii na taifa kwa ujumla. Sisi kama wadau wa elimu tunapaswa kuwa mfano wa kuigwa na si kusisitiza tu kuwaletea wanafunzi kuwaelekeza wanafunzi katika misingi ya maadili, ila tunapaswa kuendana na mafundisho tunayoyatoa. Ninawaomba tufundishe maadili kwa vitendo kupitia mienendo yetu. Mwalimu alisema sisi ndio role models, wanafunzi wanajifunza kwetu. Sasa kama sisi hatuenendi hivyo, unategemea huyu mwanafunzi anajifunza nini? Sisi badala ya kuwa sehemu salama, tunawathabiti wanafunzi katika mazingira ambayo yanawafanya yasiwe salama. Tunajifunza, watoto wanajifunza nini? Na kuna msemo tunaojua kanisani kwetu, si ndio? Sisi ni barua inayotembea, si ndio? Inasomeka popote pale. Kwa hiyo ninawaomba walimu wenzangu, ni vyema sana tukizingatia mafundisho yetu sisi wenyewe, na ndivyo vijana wetu wataweza kujifunza vizuri. Elimu inatolewa katika mazingira tofauti tofauti, mazingira ya shuleni, mazingira Kwenye jamii na mazingira ya nyumbani. Lakini hata mazingira, yani mazingira kama environment, learning environment pia ni sehemu ya mwanafunzi kujifunza. Kama mwanafunzi anajifunzia katika mazingira ambayo sio proper for learning, anajifunza nini? Hawezi kujifunza vizuri. Kwa hiyo hata mazingira yetu yawe ni sehemu pia ya wanafunzi kujifunza. Mwalimu Kazagata, quality of your construction, quality of your teaching, quality of your spiritual programs is also a learning space for the students. So we should not only assume kwamba watoto wanajifunza darasani tu, lakini hata katika mazingira pia wanajifunza. Kwa hiyo wewe mwalimu au mhudumu ni sehemu ya hayo mazingira ambapo wanafunzi wanajifunza. Ndugu washiriki, nataka sasa ni wapitishe kidogo kwenye mabadiliko ambayo yametokea kwenye sera ya elimu, lakini pia mitaala. Na kama nilivyosema awali, wengi wenu mlishiriki katika maandalizi ya sera na mitaala hiyo na kuwezesha sasa kuwa na sera mpya ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la mwaka 2023. Na sera hii imeidhinishwa na mamlaka husika tarehe 20 Oktoba 2023. Kwa hiyo kuanzia tarehe hiyo, kama nchi tumekuwa na sera mpya ya elimu. Na vile vile wizara imekamilisha maboresho ya mitaala ya elimu ngazi ya awali, msingi, sekondari na elimu ya ualimu, na tayari mnafahamu tumeshaanza utekelezaji wa mitaala mpya Januari 2024. Vile vile mitaala ya elimu ya juu inaendelea na maboresho hayo pia kureflect maboresho ambayo yamefanyika katika ngazi za chini. Maboresho yaliyofanyika yanalenga kuwa na wahitimu wenye maarifa, mwelekeo, maadili na ujuzi unaoakisi mahitaji halisi katika taifa letu na kuwawezesha kushindana kikamilifu katika soko la dunia la ajira. Pia mabadiliko hayo yamezingatia masuala muhimu yanayopewa kipaumbele katika dunia ambayo ni pamoja na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, elimu kuhusu uraia wa dunia na stadi za karne ya 21. Nataka niwape highlights chache juu ya sera hiyo mpya. Sera mpya imejengwa juu ya misingi ifuatayo. Kwanza, kutolewa kwa elimu jumla, yani ile elimu ya taaluma sanjari na elimu ya amali kwa sekondari ngazi ya chini. Sasa hivi tunataka katika sekondari ya chini mwanafunzi atoke na amali. What is amali? Amali ni kazi, ni neno la Kiswahili ambalo linamaanisha kazi. Kwa mwanafunzi anapokuwa katika ngazi ya elimu yoyote ile, tunataka apate ujuzi fulani, atoke na uwezo wa kufanya kazi fulani za mikono. Kwa hiyo philosophy mojawapo ya elimu yetu ni kwamba mtu apate taaluma, lakini pia aweze kupata amali au ujuzi ambao utamwezesha kutengeneza maisha yake. Tunatambua kabisa hakuna uchumi wa nchi yoyote unaojengwa kwa taaluma pekee, na kwamba sio kila kijana ana interest ya kupata elimu jumla. Nikiongelea elimu jumla namaanisha masomo ya chemistry, biology, physics and etc. Lakini hawa vijana wanahitaji kuwa na hizo elimu jumla za masomo hayo, lakini pia wanahitaji kuwa na elimu inayowezesha kuwa na ujuzi wa kufanya kazi fulani. Msingi wa pili ni kutolewa kwa elimu ya lazima kwa miaka 10. Sera Zetu miaka 10. Hii ikiwa inamaanisha kwamba elimu ya msingi atasoma kwa miaka 6 na elimu ya sekondari ngazi ya chini atasoma kwa miaka 4. Kwa miaka 10, mtoto akianza darasa la kwanza la awali hatoki. Hawa ambao wameanza mtaala mpya darasa la 3, hawa hawatatoka mpaka wamalize form 4. Na kwa maana hiyo sasa hatutakuwa na mtihani huo uliokuwa unafanyika darasa la 7. Kwa hiyo kutakuwa tu na utathmini, unaita assessment Kiswahili. Kutakuwa na upimaji na hakutakuwa na terminal examination. Anapofika darasa la 6 atafanyiwa upimaji na ataendelea kwenda form 1. Atakapoingia form 1 kuna mikondo miwili. Kuna mkondo wa elimu jumla, lakini pia kuna mkondo wa elimu ya amali. Anapoingia form 1 watatakiwa kuchagua kulingana na mazingira ya wakati huo, aidha ataendelea na elimu jumla au atakwenda kuchagua elimu ya amali. Msingi mwingine wa sera hii ni kuwa na mfumo nyumbufu wa elimu unaotoa fursa ya kujielimisha kwa njia mbalimbali na katika fani mtoto anayoipenda. Na hapa inamaanisha mtoto atakuwa na uhuru wa kuchagua mkondo wa elimu jumla au mkondo wa amali, lakini pia atakuwa na uhuru wa kuchagua njia ya kupata elimu. Siku zote tunasema ili upate elimu lazima uende shuleni, si ndio? Lakini elimu inapatikana nje ya shule. Kwa hiyo huyu kijana baadaye, baada ya mfumo kuwekwa vizuri, atakuwa na uhuru wa kuchagua aidha aje shuleni au abaki katika hiyo mifumo mingine, lakini apate elimu inayotarajiwa. Ataweza pia kuchagua atasoma kwa njia ya atakuja darasani, atasoma kwa njia ya masafa au atasoma shule huria. Si unajua kuna shule huria, haimlazimishi mtoto kuja shuleni. Kwa hiyo tutaweka utaratibu kama serikali ili vijana wa Tanzania wachague namna wanavyotaka kupata elimu. Ndiyo dunia ya sasa inakoenda. Siku hizi kusoma in situ, yaani kusoma madarasani sio ngumu tena. Tukumbuke wakati wa corona maeneo mengi yalifunga shule zao. Sasa imagine, kwa sababu tulikuwa tunajiandaa vizuri, tulisimamisha masomo. Lakini nchi ambazo zilikuwa na utaratibu wa kusoma kwa namna mbalimbali waliendelea na masomo. Kwa Tanzania pia hatutaki kubaki nyuma, tunataka tuweke mifumo nyumbufu kwa namna bora ambapo mtu anaweza akapata elimu yake aidha kuja darasani au kwa masafa au kwa masomo huria. Na vile vile sasa hivi ujuzi na stadi zinazopatikana nje ya mfumo rasmi zitatumika kujiendeleza au pia kupata ajira. Zamani ilikuwa lazima uwe na cheti, si ndio? Ndio una progress another level au unapata ajira. Ukienda kuomba ajira unaambia cheti chako kiko wapi? Lakini kuna watu ambao wanapata ujuzi na maarifa mengi nje ya mfumo rasmi. Sasa yale maarifa na ujuzi unaopatikana nje ya mfumo rasmi yataenda kutambuliwa na watu wanaweza kutumia ujuzi huo kuendelea na masomo mengine baadaye au hata kupata ajira. Msingi mwingine wa sera hiyo mpya ni ushiriki wa jamii na wadau katika kutoa na kusimamia elimu na mafunzo nchini. Na hapa nirudie kuwapongeza kama kanisa la Waadventista wa Sabato, mmeendelea kushiriki kwa karibu sana na serikali kutoa elimu nchini. Lakini pia tunasema hatutaki kutoa elimu ili mradi elimu, tunataka kuwa na elimu na mafunzo yenye viwango vya ubora na shindani katika ngazi zote za elimu. Hatutaki kutoa elimu tu mradi ni elimu, tunataka kutoa elimu ambayo ni shindani. Yaani kimesha shindani, sio tu ushindani ndani ya soko la Tanzania, nenda kashindani hata ndani, hata kwenye soko la Marekani, soko la dunia. Kwa hiyo tunataka tumtoe kijana wa Tanzania ambaye ana uwezo wa kucompete in the global labor market. Nataka niwatajie sasa maboresho mahususi yaliyofanyika kwenye sera hii.
Kwa sababu hilo lilikuwa pia ni lengo moja lapo ya mimi kuongea na nyinyi kwa taarifa kinachoendelea. Ninaamini mengi mtayapata kwa kadiri siku zinavyoendelea, na pia mtajisomea, kwa sababu maandiko haya yote yapo kwenye mitandao na yanapatikana kirahisi. Kwa hiyo mnaweza kuendelea kujisomea. Yaani kwa sababu leo tuna waendeshaji wa elimu hapa, bora tuwaambie haya machache ambayo yamefanyiwa maboresho. Mfumo wetu wa elimu sasa umebadilika. Nakumbuka ilikuwa tuna miaka 2 ya awali, miaka 7 ya elimu ya msingi, miaka 4, 2 na 3. Huo mfumo sasa hivi umebadilika. Tunakuja na mfumo wa moja in brackets, weka brackets, jumlisha 6 ile miaka ya elimu ya msingi, jumlisha 4 ile ya miaka ya elimu sekondari ngazi ya chini, jumlisha 2 stroke 3 and then jumlisha 3 plus. What does this mean? Mfumo wetu sasa ambao kila mtoto wa Tanzania kuanzia sera ilipopitishwa anahitaji akae darasa la awali mwaka mmoja, ndio ile moja ya kwanza, darasa awali mwaka mmoja. Na kama mmegundua, serikali imeshajenga katika shule zake nyingi madarasa ya awali. Huo ni mwelekeo sasa kwamba masomo ya elimu ya awali tunaenda kuyaona ni ya muhimu sana kwa sasa hivi, lakini sio compulsory, but in future madarasa ya awali yatakuwa ni compulsory. Why are we saying this? Sasa hivi bado mazingira ya shule zetu bado hayaruhusu sana kufanya darasa la awali kama compulsory. We are saying it is necessary, but not compulsory for the time being. Mazingira pale ambapo ni wezeshi ni mandatory, lazima darasa la awali liwepo kwa mwaka huu mmoja, na mtoto anaingia darasa la awali akiwa na miaka 5. Tumeweka specific age, darasa la awali akiwa na miaka 5, not even less than that. Zamani ilikuwa mtoto wa darasa la 4, miaka 4, miaka 7, miaka 8, wote wanaingia darasa la awali, si ndio? Tumepata shida kupata calculations za gross enrollment. Tumeshindwa kujua kwa sababu ili uweze kupata viashiria hivyo lazima watoto wapimwe kulingana na miaka yake. Sasa tukasema ni lazima tuweke specific age ambapo mtoto atapaswa kuanza darasa la awali. Kwa hiyo wale wa miaka 5 ndio wanapaswa kuingia darasa la awali. Mtaniuliza, chini ya miaka 5 wanaenda wapi? Chini ya miaka 5 kuna vituo vya makuzi, tunavijua zile nurseries. Lakini kwenye taasisi zetu za elimu, mchungaji, lazima tuanze kujenga darasa la awali ambalo litachukua watoto wa miaka 5. Below that, wale ambao wako chini ya miaka 5 sio mandate ya Wizara ya Elimu. Chini ya miaka 5 sio mandate ya Wizara ya Elimu, ni mandate ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Wale ndio wanasimamia vile vituo vya malezi na makuzi. Ila sasa kumekuwa na mchanganyiko, yaani kinachofundishwa kwenye malezi na makuzi wanachukua kile cha awali ndio wanakuja kufundisha kwenye malezi na makuzi. That's not supposed to be like that. Malezi na makuzi ni mtoto kucheza, kufundishwa stadi mbalimbali, lakini sisi darasa la 3, miaka 3, miaka 4 tunaanza kumfundisha yale stadi ambazo anapaswa kuzipata akiwa na miaka 5. That's not right. Vituo vya makuzi na malezi vina mtaala wake, na mtaala wake unatokana na kile ambacho kimeandaliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Tumekuwa tunachanganya. Sijajua pale Agape pakoje, sijaenda. Pastor Izungu ataniambia, sijajua Agape pakoje. Hauna mtoto wa miaka 3 pale? Sasa utekelezaji wa sera hii unataka darasa la awali miaka 5. Chini ya hapo ni Wizara ya Maendeleo ya Jamii inasimamia vituo hivi. Ukitoka darasa la kwanza, ukitoka mwaka mmoja wa darasa la awali unakwenda miaka 6 ile ya msingi niliyosema. Alafu kutoka hapo unaenda sekondari ya chini miaka 4, na unapofika kwenye sekondari ya chini utachagua unaenda elimu jumla au unakwenda elimu ya amali.
Fundi sanifu. Wale waliotoka form 4 wataenda vyuo vya ufundi kwa miaka 3, wanakuwa mafundi sanifu. Na hii level ya form 6 na hawa miaka 3 inalingana katika qualification framework ambayo tumeiandaa kama Wizara ya Elimu. Na wakitoka hapo wanakwenda miaka 3 plus huko vyuo vikuu. Kwa muundo wetu wa elimu umebadilika. Mkae mfahamu. Hakuna darasa la saba tena. Hakuna darasa la awali la miaka 2. Darasa la awali mwaka huu. Kama mnakaa nao zaidi, kuna taasisi nyingine inabidi mkaitafute mpate mitaala yao kumanage wale watoto ambao wako below 5 years. Okay? Nawashukuru. Na elimu ya awali miaka 5, lakini elimu ya msingi darasa la kwanza anaingia akiwa na miaka 6. Si miaka naye mwaka mmoja. Kwa darasa la kwanza miaka mingapi? 6. Kwa tunatamani watoto wote waingie darasa la kwanza wakiwa na miaka 6. Tunajua kuna tofauti zitatokea hapo mwanzoni, lakini baadaye ndio mwelekeo wa kiserikali. Tumesema elimu ya sekondari ile ya miaka 4 ngazi ya chini, unaenda jumla au unaenda amali, na yule anayechukua mkondo wa amali huyu atakuwa na ujuzi wa ziada na atakuwa na vyeti vinavyotambua ujuzi wake. Sijui mnanielewa napoongelea amali, ushoni, upishi, electrical engineering, architect, yale mafunzo ambayo yanawafanya watoto watoke na ujuzi wa kazi. Hao watapata cheti cha National Vocational Award 3. Mtu anapata NVA 3 ni yule ambaye anamaliza chuo cha VETA ndio anapata NVA 3. Sasa huyu atapata cheti hiki akiwa sekondari, kwa sababu anaposoma yale masomo ya amali, muda mwingi atautumia kusoma masomo yale ya amali na atakuwa na masomo ya jumla machache. Kwa hiyo tutakuwa na Watanzania wengi ambao wakitoka form 4 tayari wana cheti cha kazi na wanaweza wakajiajiri au wakaajiri watu wengine. Kwa hiyo huyu anayemaliza mkondo wa amali ile miaka 4 atatoka na cheti cha NACTVET ambacho kinaonyesha ni ujuzi, lakini pia atatoka na cheti cha NECTA kwa sababu atakuwa na masomo ya jumla ambayo yamesoma. Kwa sababu tunafanya hivyo ili mtoto huyu awe na ujuzi, anapoondoka form 4 tu tayari ana ujuzi wa kumwezesha kutengeneza maisha. Okay? Na shule zetu sasa ambazo zitakuwa zinatoa mafunzo ya amali kulingana na mazingira yanavyoruhusu, kila shule isiwe na amali zaidi ya 2, kwa sababu tunajua kutoa mafunzo ya amali ni uwekezaji mkubwa, unahitaji karakana, unahitaji vifaa vya kufundishia ambao uwekezaji wake ni mkubwa. Ili tusizipe shule mizigo, tumeona ni vyema basi shule zisiwe na amali zaidi ya 2. Kama unatoa ushonaji, labda unatoa na upambaji, vitu vinavyoendana endana, si ndio? Kwa hiyo nafikiri sijaona shule ya Wasabato ambayo imeanza amali. Wenzetu walishaanza sana mafunzo ya amali. Sisi shule zetu sijaona hata moja ambayo imeweza kutoa mafunzo ya amali. Kwa hiyo tuko nyuma eneo hilo, tuko nyuma, na nawasihi jamani, tujipange. Sijui mzee Kasagata hapo anaweza kutoa amali gani shule hii kulingana na mazingira yanavyoturuhusu, lakini pia mahitaji ya eneo hili la Morogoro linahitaji amali gani? Kwa ni vyema tunapoandaa haya mafunzo ya amali tuangalie mahitaji halisi ya eneo husika, lakini pia uwezo wa shule kutoa mafunzo vizuri ya amali husika. Mkondo wa jumla sasa, ule wa form 4 nao tumeuboresha. Tumekuwa na michepuo ya aina mbalimbali. Tumekuwa na michepuo ya sayansi, sayansi jamii, kilimo, lugha, tehama, michezo. Kwa hiyo tumekuwa na michepuo pia kwenye wale wa jumla. Kwa nini tumefanya hivyo? Tunasema hata kama amechukua mkondo wa elimu jumla, lazima atoke na ujuzi. Yaani katika mchepuo wake ule ule, kama anachukua mchepuo wa tehama au muziki, nasikia Kazagaza kafurahi sana kuongelea mkondo wa muziki, atatoka form 4 akiwa amechukua elimu jumla ya muziki, lakini pia ana ujuzi wa kwenda kujiajiri kwenye muziki. Sasa tunaenda kusoma.
Tunaenda wapi Bagamoyo kila siku. Why don't you start up your amali ya muziki Kitungwa? Yaani watu wote wenye interest ya muziki waje wasome Kitungwa. Mchungaji, wawekezaji Kitungwa, tusome amali ya muziki Kitungwa. Kwa sababu mwalimu mkuu ni mtaalamu wa muziki. Tunashindwaje kuanzisha amali ya muziki hapa Kitungwa? Na mimi nawashangaa tuendelee kuziangalia. Sawa. Badiliko lingine ni lugha ya kufundishia. Sasa hivi lugha zote zinaruhusiwa, Kiswahili na Kiingereza katika levels zote. Hata kama pale Arusha University wanataka kufundisha kwa Kiswahili, usifundishe Kiingereza, fundisha Kiswahili. Lete maombi, serikali itachakata, tutaona uwezo wako wa kufundisha kwa Kiswahili throughout. Una shule ya awali inafundisha Kiswahili, sekondari Kiswahili, ya kati Kiswahili na chuo kikuu Kiswahili. If you have that capability, tunakuja kufanyia assessment, tunakupa kibali cha kufundisha Kiswahili throughout kama mnaweza. Lakini kwenye elimu ya msingi wengi sasa hivi Tanzania tunatumia Kiswahili. Kwenye elimu ile ya miaka 6 tunatumia Kiswahili. Ila kama una uwezo na mazingira yanakuruhusu, tunakupa kibali kufundisha Kiingereza kwenye zile shule za msingi. Lakini tunapokuja kwenye level ya sekondari kama hapa Kitungwa, hapa automatically lugha inayotawala ni Kiingereza. Yaani kama unaweza fundisha Kiswahili. Sababu tunawapa Watanzania flexibility. Mtu asije akasema oh, nimebanwa kwa sababu nilifundisha kwa lugha ya Kiingereza nikashindwa kufaulu. Kama mazingira ya shule yako yanaruhusu, unaweza kufundisha hata Kiswahili. Kwa lugha zote mbili zinaruhusiwa kwenye kufundisha kwa level zote. Lakini tumeweka msisitizo mkubwa kwenye kufundisha lugha zote mbili kwa ufasaha. Kiswahili kwa ufasaha. Yaani Mtanzania ajue Kiswahili kwa ufasaha, lakini pia ajue Kiingereza kwa ufasaha. Niwaulize walimu wenzangu, sasa hivi lugha gani tunaijua kwa ufasaha? Kiingereza hatujui, Kiswahili hatujui. Si ndio hiyo? Naongea maneno mawili ya Kiswahili nimechanganya na Kiingereza. Kiingereza chenyewe sikijui. Lakini tumesema tunaenda mbali, tunaenda vibaya kama taifa. Kwa hiyo tunahitaji kufundisha lugha zote mbili kwa ufasaha. Na sasa tumeanza kufundisha darasa la kwanza somo la Kiingereza kama subject, sio kama medium of instruction. Zamani tulikuwa tunaanza kufundisha somo la Kiingereza darasa la tatu, lakini sasa tumeanza darasa la kwanza. Nani mwalimu wa darasa la kwanza? Mimi mwenyewe mwalimu. Mwalimu, unafundisha Kiingereza darasa la kwanza kama somo kulingana na mtaala mpya. Kwa hiyo unafundishia Kiingereza au unafundisha Kiingereza kama somo? So we have English as a subject, but also we have English as a medium of instruction. Kwa hiyo nataka muelewe sasa hivi Kiingereza kimeanza kufundishwa hata wale ambao wanasoma shule za kawaida, darasa la kwanza tumeanza kufundisha Kiingereza kama somo. Wale ambao wanafanya English medium wale wataendelea kwa utaratibu huu. Ila sasa kuna masomo, pamoja na kwamba unasoma English medium, lazima usome Kiswahili. Somo lenyewe la Kiswahili, whether kwenye mtaala wa Cambridge, sijui mtaala gani, somo la Kiswahili lazima usome kwa Kiswahili. Lakini somo jipya la historia ya Tanzania na maadili. Hili ni somo whether uko shule sijui ya Cambridge ya wapi, hili ni somo linafundishwa Kiswahili. Sijajua kama na sisi tumeshajipanga hivi. Linafundishwa Kiswahili, historia ya Tanzania na maadili Kiswahili, ili tuweze kujua historia yetu kama Watanzania, tujue values zetu kama Watanzania. Kwa hiyo linafundishwa kwa lugha ya Tanzania, ya Tanzania. Lakini katika mitaala hiyo kuna lugha nyingine sasa tumeziintroduce. Sijajua hapa Kitungwa mnajifunza masomo gani mengine, lugha gani nyingine, lakini kuna lugha za kigeni kama Kiarabu, Kichina, Kifaransa, Kiitaliano, kulingana na Lugha ya ziada. Unaweza kuwa na Kiingereza kama somo, lakini kuna lugha labda ya Kichina. Kwa hiyo kuna hiyo pia flexibility. Sasa hivi lugha ni biashara. Tunabiasharisha lugha. Kwa hiyo mtu akijua Kiswahili, akijua na Kichina, kishapata kazi, si ndio? Yeah. Kwa hiyo tunatoa room ya kufundisha lugha nyingine. Somo la biashara ni la lazima kwa sekondari ya chini. Somo la biashara lazima. Yaani aidha umechukua elimu jumla, umechukua elimu ya amali, lazima usome somo la biashara. Kwa nini? Tunasema vijana hawajui ujasiriamali. Ndio tunasema hivyo, si ndio? Na ilikuwa ni concern ya wadau wengi kwamba vijana wetu hawawezi kubadilisha mazingira yao kuwa kazi, hawawezi kubadilisha mazingira yao kuwa biashara. Kwa hiyo sasa hivi limeanzishwa somo la biashara la lazima. Ninawaambia hivi mkijua kwamba tukianza form 1 mwaka kesho ya elimu ya jumla au amali, ni lazima muwe na walimu wa biashara, sababu hili ni somo ambalo ni compulsory. Kila mtoto ambaye anapitia sekondari level ya chini lazima asome elimu ya biashara. Mitaala yetu imekuwa ni mitaala ya umahiri, yaani competence based curriculum, ambapo hii inasisitiza zaidi falsafa yetu ya elimu. Falsafa ya elimu Tanzania ni nini? Elimu ya kujitegemea, ndio? Kwa hiyo ndio msingi mkubwa wa mitaala ambayo inaendelea sasa kujenga uwezo wa mwanafunzi kujitegemea, lakini vile vile kujenga ujuzi wake wa 21st century skills. Hizo skills ndio zile ambazo tunaona watoto wetu wakienda kwenye interview wanashindwa. Unajua? Anaenda kwenye interview hawezi kujieleza. That is a skill. It may not be even English, it's just that art of communicating. We don't have that. Kwa hiyo tukasema hii mitaala utakuwa unafundisha physics, lakini kupitia physics yako unapoifundisha lazima imwezeshe huyu mwanafunzi kuwasiliana, lazima umwezeshe huyu mwanafunzi kushirikiana, kujenga capability ya team building. Lazima umwezeshe huyu mwanafunzi kuwa mbunifu. Sio unamlisha tu, unamlisha, mpe changamoto alete ubunifu. Umwezeshe huyu mwanafunzi kuwa na fikra tunduizi, critical thinking, ku question issues. Walimu wote tuna matatizo. Mwanafunzi aki question unamwona ni mkorofi, si ndio? Yaani question, why do you do this? Unamwona huyu mwanafunzi mkorofi huyu. Mimi kuna wakati mwanangu mmoja aliniambia, "Mama, me I don't understand this." Nikamwambia, What don't you understand?" Hivi mtoto anaporudishwa nyumbani hajalipa ada, kwani shida ni ya mtoto au ni ya mzazi? That is fikra tunduizi, si ndio? Yaani mtu anajiuliza, mtoto huyu anakosa gani? Unamrudisha nyumbani hajalipa ada, shida ni ya kwako wewe? Si ni shida ya mzazi? That is critical thinking. Lakini pia tunataka watoto wawe na ujuzi wa kutatua matatizo mbalimbali, wawe na ujuzi wa kidijitali, maadili na uzalendo. Niliongea awali pia tumeboresha namna ya utaini na assessment. Tutazingatia zaidi continuous assessment kuliko final assessment, kwa sababu mtaala wetu ni wa competence based. Competence inapimwa kwa kadiri mwanafunzi anapoendelea kujifunza. Kwa hiyo kuwekeza zaidi kwenye final assessment huenda itasaidia sana. Kwa hiyo tunaboresha namna ya utaini. Sasa nakuja eneo nyeti. Hii ni eneo nyeti ambalo wengi hawapendi kulisikia, lakini naomba niliseme hivi. Tunatambua ili tupate elimu bora lazima tuwe na mwalimu bora, si ndio? Siwezi nikapata elimu bora kama sina mwalimu bora. Tumebadilisha namna ya kutoa mafunzo ya ualimu kwenye ngazi zote kuanzia diploma mpaka vyuo vikuu, lakini vile Elewa? Na mashaka wengine washaanza kufikiria na kuwa retrenched. Labda wengine washafikiria watapunguzwa. Hapana. Walimu tarajali ambao watakwenda kusomea walimu wa awali na shule za msingi watatakiwa kuingia kwenye vyuo wakiwa na elimu ya form 6, sio form 4. Anayeenda kusomea ualimu anatakiwa awe na elimu ya form 6, ndio anakwenda kusomea ualimu wa awali na wa msingi, sio form 4. Ilibaki ni Tanzania tu katika ulimwengu huu ambao ulikuwa umeendelea kuwa na walimu wanaoingia kusomea ualimu wakiwa na minimum qualifications za form 4. Kwa hiyo tumepandisha na mchungaji ananisaidia. Wengine walikuwa wanaenda kwa sababu tu wamefeli. Tunasema tunataka mwalimu aende ambaye amepata ufaulu wa juu na ufaulu akiwa amemaliza form 6. Ataenda kwenye vyuo vya ualimu, atasoma miaka miwili, atapata diploma ya kufundisha awali na msingi. Nisikie vizuri? Diploma ya kufundisha awali na msingi. Wale ambao watasoma kwenye vyuo ambao navisimamia mimi wizarani kwangu watakuwa ni walimu wanaopata diploma ya kufundisha awali na msingi, na wataingia wakiwa na form 6 kuanzia division 1 mpaka 3. Tunasema elimu bora inatokana na mwalimu bora. Unachukuaje mtu ambaye anachukua ualimu kama last resort? Kwamba sikupata kitu naenda ualimu. No, we want those who have excelled to become teachers, to give us better education. This is what we want. Kwa hiyo walimu tarajali wa awali na msingi wataingia kwa form 6, na mwaka huu tutaanza. Mwaka huu tunaanza mafunzo ya walimu kwa kuchukua walimu wa form 6 kwenda kwenye vyuo vya ualimu. Lakini nataka niwaambie wale ambao wapo kwenye system tayari, hata kama hawana hizi qualifications, wao wanaendelea kubaki. Wao wataendelea kubaki mpaka watakapo exit, lakini tutakuwa tunawahamasisha wajiendeleze kupitia mafunzo ya walimu kazini, mafunzo endelevu ya walimu kazini. Tutawahamasisha, hatutawafukuza. Pastor Andrew, hatuwafukuzi, wataendelea kuwepo, ila tutaendelea kuwahamasisha wajiendeleze na hatutawafukuza. Naomba message hii muielewe vizuri, hatutawafukuza mpaka watakapo exit. Kama ameretire au amepata kazi sehemu nyingine, hafukuzwi, ataendelea kuwepo kwenye mfumo, ila tunamhamasisha ajiendeleze. Nimeeleweka vizuri? Hii ni sehemu nyeti kidogo na inatugusa wengi. Wale walimu wa sekondari sasa, kwa sababu wanaenda kufundisha sekondari, watakuwa na shahada ya juu. Hao walimu wataenda kusoma vyuo vikuu na watapata shahada ya ualimu katika masomo mbalimbali ambayo watafundishia. Kwa sasa hivi walimu wa diploma wanafundisha awali na msingi, walimu wa shahada watafundisha sekondari. Anakuja kusikiliza lecture. Lakini baada ya miaka hiyo miwili ya diploma au mitatu ya shahada, lazima mwalimu aende internship, aende kwenye wanambenzi. Unaelewa? Lazima mwalimu aende 1 year. Madaktari wanaenda internship, wanasheria wana internship, sijui ma CPA wana internship. Why not walimu ambao ndio wanakwenda kujenga hizo fani nyingine zote? Why not walimu? Kwa sera imepitishwa, walimu wote ambao wako kwenye mafunzo ya walimu tarajali Internship ya mwaka mmoja kabla ya kupewa leseni ya kufundishia. Ndio tumesema tunataka mwalimu bora, lakini pia tunataka walimu mahiri, wenye maadili, wenye ethics zinazotakiwa kwenye fani ya ualimu. Wahasibu wanapewa leseni, mainjinia wanapewa leseni, wanasheria. Hivi nyie hamuoni hii kada ya walimu ndio wanaojenga wote hawa? Kwa nini na yenyewe isiwe na mifumo ya kusababishia tukapata walimu bora? Hayo ni maelekezo ya kisera. Utekelezaji wake unaandaliwa, namna ya utekelezaji inaandaliwa. We are not starting this year, lakini namna ya utekelezaji wa matamko haya ya kisera unaandaliwa, na ikiwa tayari mtapewa taarifa. Ajira za walimu na wakufunzi lazima ziwe ni za ajira za watu wenye viwango stahiki na mahiri baada ya kufanya mtihani au usaili. Huwezi kuwa na dada yako, mtoto wa mdogo wangu, ukamnyanyua njoo ufundishe. Utaratibu utawekwa, walimu wote wanaoingia kwenye kada ya ualimu lazima wafanyiwe usaili na wathibitishwe na hiyo bodi ambayo imempa leseni. Ndio dunia ilivyo. Tulibaki Tanzania tu. Sasa hivi tuna walimu kibao wa Kiswahili wamejaa nchini Tanzania, hawaajiriki. Hatuna ajira, hatuna uwezo wa kuajiri. Lakini nchi Rwanda, Burundi wanataka walimu wa Kiswahili, South Africa wanataka walimu wa Kiswahili. Wanatuuliza leseni yake ya walimu iko wapi? Hatuna. Kwa hiyo hizo nchi tumesema tunatengeneza Mtanzania ambaye ataajirika ndani ya nchi na nje. Huko nje kuna mifumo yake. Ili hao Watanzania waweze kufiti kwenye mifumo ya nje, ni muhimu na sisi tuwe na mifumo inayoendana na matakwa ya mifumo ya nje ya ajira. Kwa hiyo walimu watafanyiwa usaili au mtihani, sijajua itakuwa namna gani, lakini nobody will just get into teaching profession without being interviewed, without being examined that you are a qualified teacher. Sisi tulizoea mtoto wa mchungaji bwana anaweza kuwa mwalimu, mleteni. Mtoto sijui wa pastor nani, mleteni. Sasa mfumo huo haupo. Utaratibu utakapowekwa, wote ambao tuko chini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutafuata utaratibu huo, kwa sababu tuna value profession ya ualimu. Profession ya ualimu ndio inayozalisha professionals wengine wote. We have to have better and qualified teachers. Mbona mjishangilie? Devota, mbona kama hii eneo hawanielewi? Sasa mimi nimeanza kuambia tuanze kurekebisha vizuri, ila nimesema walioko ndani ya mfumo sasa wanaendelea kwa taratibu zilizo. Unajua haubadilishi sheria unapoingia mpira, unapofika golini. Sheria inaanza pale ambapo inaanza, hautarudi retrospective. Wale ambao wako huko ndani ya sheria ya zamani wataoperate ndani ya sheria ya zamani, lakini watahamasishwa kujiendeleza. Sasa we don't know, ndio tunachakata mchungaji, lakini tunachakata, ila tunajua wao wapo na hatutaki kuwa disturb kwa sababu tunajua wamekuwa wanafanya kazi nyeti muhimu ya kuzalisha vijana. We don't want to disturb them and we have quite a lot of them. Tunatamani tu watambue mabadiliko yaliyopo na kama kuna uwezekano wajiendeleze, lakini hatutakuwa na uwezo wa kuwatoa kwenye system. Okay? Hilo ni eneo la walimu, na walimu hawa sasa mafunzo yao yamebadilishwa sana.
Ufundishaji wa chemistry, namna ya kufundisha physics na kumfanya mwanafunzi kitovu cha ujifunzaji. This is what we are going to teach you for those 2 years plus internship. Kwa sababu tunajua umesoma mpaka form 6, content unayo, content ya physics unayo, content ya Kiswahili unayo. Unapokuja vyuo vya ualimu hauhitaji kurudia content. Tunapaswa kukupika wewe uweze kwenda kuwa mwalimu bora, ufundishe somo lako husika katika mbinu bora. Kwa hiyo kwenye vyuo vya walimu tutasoma content applied unapojifunza kufundisha methodolojia, lakini utajifunza physics kama physics, utajifunza methodolojia ya kufundisha. Similarly, kwenye vyuo vikuu nao kuna utaratibu huo, lakini kuna utaratibu tofauti kidogo kwenye vyuo vikuu. Lakini kwenye vyuo vya ualimu more time is going to be devoted on methodologies of teaching than on the maudhui ya somo husika. Kwa hiyo tumebadilisha, lakini tunataka walimu wetu wao walimu wa kidijitali. Vishikwambi vyenu viko wapi? Simu zenu ziko wapi? Pastor, tunataka walimu wa kidijitali.
Kabisa. Mimi naunga mkono kabisa.
Sasa mbona hao wana makaratasi? Ndio wagawe makaratasi. Walimu watawezeshwa, wanazo.
Sio wanazo.
Walimu watawezeshwa kufundisha kutumia TEHAMA. Kwa hiyo mnaposoma huko, one of the components ya ufundishaji watakaofundishwa ni namna ya kutumia TEHAMA katika ufundishaji. Why are we doing this? Ndiko dunia ilipo. Nyie mnabaki na blackboard. I was looking for a projector in here. There's no project. You have some projectors? What? Okay, we need, okay. Tumeanza, yaani tunataka kuboresha mazingira yetu vizuri sana.
Sawa.
Tuboreshe mazingira kwa sababu hawa watoto sasa hivi ni wa kidijitali. Mwalimu hawezi kubaki na analojia, yaani watakushangaa, what is this teacher doing? Sometimes even before you go into your class, they've already started what they're supposed to be learning on that particular day. Unaenda na mambo yako ya makaratasi na choki, sikatai, ni mbinu ambazo lazima ziendelee, lakini kwa kweli tunatamani walimu ambao watakuwa wa kidijitali wa impart hizo skills kwa wanafunzi na wanafunzi wakiwa wa kidijitali. Kwa maana hiyo sasa tumeanza kufundisha somo la coding, computer programming darasa la kwanza. Darasa la kwanza tumeanza mtaala mpya. Sijajua walimu wa darasa la kwanza wale wa sayansi kama wanafundisha wanafunzi small components za coding. We want our kids to be developers of the system, not users of the system. We want them to develop those devices. Tumeelewa? Kwa lazima tuanzie mapema. Mkurugenzi, naomba mnifanyie assessment. Na leo naongelea hapa. Nifanyieni assessment shule za Wasabato wanatekeleza vipi mtaala mpya. Sababu naongea coding hapa naona kama kila mtu ananishangaa. Mwalimu wa sayansi darasa la kwanza yupo? Mwalimu wa sayansi darasa la kwanza hatupo. Upo? Kuna components za coding zimeanza. Sio high level coding, lakini zile coding za watoto kwa namna ya michezo, unafundisha michezo, logical thinking, kuna mtaala wetu umeelekeza namna ya kuwahamasisha na kuwapa ujuzi wa watoto from that early age. Kwa utekelezaji wa mtaala ndio utakaotuwezesha kujua whether we are getting the skills which our children are supposed to be getting or the teachers are not doing their job. Na mimi naamini shule za makanisa, shule za private haziwezi kushindwa kufanya hivyo. Resource wanazo, wazazi wako tayari kujitolea, serikali tumejipanga vizuri, tunafanya hivyo, na nitashangaa kuona shule za makanisa na za private zinashindwa kufanya utekelezaji wa mtaala jinsi ulivyoandikwa au jinsi unavyotarajiwa. Kwa hiyo kuna a lot of changes ambazo nafikiri as time goes by mtaweza kuzijua ni zipi, lakini nilitamani ni share na nyinyi hayo masuala Chache juu ya maboresho mahususi ambayo yametokea kwenye mtaala, lakini pia kwenye sera. Mwaka huu tunaanza utekelezaji wa mtaala mpya kwa madarasa machache. Tumeanza darasa la awali, darasa la kwanza, darasa la tatu na kidato cha kwanza mafunzo ya amali. Wale kidato cha kwanza ambao wanasoma elimu jumla tutaanza nao mwaka kesho 2025. Lakini kwa mwaka huu 2024 tumeanza awali, la kwanza, la tatu na sekondari ya chini mkondo wa amali. Mkondo wa amali tayari kuna shule 96 zinatekeleza mafunzo ya amali. Yaani wao wamechagua. Mwingine anafanya track event, mwingine sports, mwingine upishi, mwingine engineering, wamechagua. Naomba ni register pastor, pastor, askofu. Naomba ni register disappointment yangu. Tulipoitisha shule gani ziko tayari kuanza kutoa mafunzo ya amali, sikuona shule za Wasabato zilizojitokeza. Na sisi ndio tunasisitiza maisha ya sasa. Sikuona shule ya Wasabato iliyojitokeza. Mkurugenzi utaniambia. Tulipata shule 28 za serikali kulingana na mazingira yaliyokuwa kwenye shule hizo, lakini pia na shule 68 zisizo za serikali walijitoa kwamba sisi tuna mazingira wezeshi, tuna cherehani, tuna majiko, tuna workshops za kuanza kutoa amali fulani fulani katika shule zetu. Sisi hakuna shule hata. I'm expecting next year we will see a number of schools, Adventist schools, ambazo zitaingia kwenye mafunzo ya amali. Hiyo ndio inawaandaa watoto kupata kazi, kufanya kuwa na kazi za mikono. Kama mmemsikiliza kamishna wangu wa elimu, na nafikiri mnamfuatilia sana, anasema mfundishe mtoto hapa, mfundishe mtoto hapa, mfundishe pia na mikono. Kwa tunafundisha A, hatufundishi maadili, hatufundishi kazi za mikono. Tunazalisha watoto wa namna gani? Ndio maana niliwaambia tujiulize, tujitafakari, tunazalisha watoto wa namna gani? Kwa hiyo mtaala mpya ulishaanza utekelezaji wake, na itakapofika 2027 tutakuwa tumeshaingia kwenye madarasa yote ya msingi, na wale ambao wako darasa la tatu mwaka huu ambao wameanza na mtaala mpya, inapofika 2028 wataingia form 1 kwa mtaala mpya bila kufanya mtihani wa darasa la saba. Kwa hiyo kama tuna watoto ambao wako darasa la tatu mwaka huu, hawa ndio wataishia darasa la sita, wakitoka la sita wanaingia form 1. Nimeeleweka? Natamani kama ningekuwa na nafasi ya maswali, lakini nitamwacha mkurugenzi hapa. Mimi napaswa nipande ndege baadaye, ataendelea kuelimisha juu ya swala hilo. Hali kadhalika, utekelezaji wa mitaala iliyoboreshwa kwa mwaka huu utahusisha pia kidato cha tano na mafunzo ya ualimu. Wale watakaoingia form 5 mwaka huu, watakao rejista mafunzo ya ualimu kwenye vyuo vyetu vya ualimu wataanza na mtaala mpya. Wizara ya Elimu iko tayari kutoa ushirikiano kwa kadiri inavyohitajika, na nishawahakikishia viongozi tulipokuwa ofisini, kama mnahitaji kupata elimu yoyote ya ziada, taarifa fulani hamzijui, tuombeni. Wizara ya Elimu tuko tayari kushirikiana na wadau wote kuhakikisha kwamba mnatekeleza mtaala huu kwa ufanisi. Bila shaka mojawapo ambapo mtakaojifunza hapa itakuwa pia ni namna ya kuboresha utekelezaji wa mtaala huo mpya. Kabla sijamaliza hotuba hii, naomba nisisitize kuzingatia neno fupi STK. STK, sheria, taratibu, kanuni na miongozo inayotolewa mara kwa mara na serikali katika uendeshaji wa shule na vyuo vyetu. Mwakilishi wa kamishna ametoa baadhi tu ya hiyo miongozo na taratibu ambazo zimetolewa, na tunatamani nyinyi kama wadau muhimu mzingatie miongozo hiyo. Serikali haitasita kuchukua hatua kali kwa wale watakaokwenda kinyume na sheria, taratibu na kanuni na miongozo iliyopo. Kumekuwa na Issues kama ambazo mwakilishi wa kamishna amezi highlight some of them, lakini masuala ya viboko, yani shule zetu zinasifika, niwaambie, shule zetu zinasifika kwa viboko ambao haviendi na utaratibu. Viboko vinakubaliwa, lakini sisi tunaenda nyuma zaidi ya kile kilichoelekezwa, hatuzingatii mwongozo wa mabweni. Basi swala la mabweni lilipoanza, it was bad, kwa sababu baadhi ya sisi wa kanisa tulitaka tupewe ruhusa ya kuweka watoto chini ya darasa la 5 bweni. Sisi mwongozo wa kamishna anasema no bweni kwa mtoto chini ya darasa la 5.